Now tumekuja kwenye segment ya pili ambayo ni Icon Wiki. Tunapata kumjua Icon Wiki. Huyu Icon Wiki ya leo bana, mshikaji alikimbia kufundisha, alikuwa mwalimu I mean. Ila nao sasa ni MC, pia ni comedian. Sasa je, unataka kumjua comedian ni nani wa leo? Anaweza kaa yoyote ambayo unafikiria kwenye kichwa chako, ila mimi naweza nikakuletea akawa tofauti vile vile. So kaa na mimi kutoka mcheki Icon Wiki. Yo, we back again. Kama gia ya kwanza nishapangua, sasa niko na ya pili naipangua kama ifuatavyo. Kuna mtu mmoja maarufu sana mjini Nene, alikuwa mwalimu wangu kitambo huko, sema sasa hivi ndo vile tena ishakuwa maarufu fulani. So leo atatuambia anafanya nini mjini, ana issue gani, gari gani anaendesha, gari gani anaitaka. Anaitwa by the name MC Pilipili, mimi namuita MC Mano. So
Mimi naitwa Emmanuel Matias ama MC Mano kama ambavyo Dodoma wengi walikuwa wananifahamu, na sasa hivi naitwa MC Pilipili Washa Washa. Kiungo cha mboga hatari. Yes, Mgogo kutoka Dodoma, lakini sasa hivi niko mjini.
hatari
Ah, bwana Dar es Salaam hapaondokeki hapa.
mihanyeni.
Misa Solo nyenye. Alewa. Yes.
Okay. Pilipili, sasa hivi kwanza unasukuma gari gani kwanza?
Okay.
Tujue sasa hivi unasukuma gari gani?
Sasa hivi nasukuma Prado.
Unasukuma Prado. Gari yako ya kwanza ilikuwa gari gani?
Gari yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni RAV4 new model. Yes.
Kwa nini nao Prado?
Hiyo
Kwa nini RAV4? RAV4 iko wapi kwanza?
RAV4 nimeisukuma.
Umesukuma RAV4.
RAV4 niliipenda kinoma, lakini nilikuwa napenda sana kupata gari fulani ambayo iko juu kidogo. So nilipoanza mwanzo natafuta gari, watu wakasema bwana, unajua unapoanza gari bwana, chukua ST. Mshikaji wangu mmoja Mpoki ananiambia, mwanangu, maisha umeanzia kwenye chorus, unataka uanze na ST kwanza. Enda uanze kwanza gari kadogo dogo. Mimi nasema bwana, kagari kadogo dogo rafiki yangu kama umekaa kwenye kiberiti. Kwa hiyo mimi nilipoanza tu nikatafuta hela nikapata kama milioni 8. Sema, si ninunue hii ST. Akasema kama nitafuta hela nikapata hii, ngoja niongeze ongeze nguvu afu nione kama naweza kufikia kwenye RAV4.
Kauka.
So nikaiweka, nikaendelea mzee panda huko kuna huko nikapata fresh, nikaagiza nikawa kwenye RAV4.
Kwa RAV4.
So RAV4 nimesukuma.
Kwa RAV4 kasukuma kidogo huko ndani ya Prado.
Niko ndani ya Prado.
Ndani ya Prado kabisa.
Naam, hii nimeleta maalum kwa ajili ya birthday yangu. Of course itakuwa tarehe 1 mwezi wa 10.
Oh, bado.
So nikaamua kabla sijasubiri zawadi.
Happy birthday in advance.
Thank you. Kabla sijasubiri zawadi nikasema ngoja nijizawadie kwanza.
Kitu gani hasa kimekuvutia kwenye RAV4?
RAV4 ni gari fulani nzuri kwanza, alafu haipitwi na wakati. Unajua RAV4 ni kama suti. Yaani gari fulani ambayo ukipaki ukashuka.
Bana, ina vitu vya kupanda speed, sijui kuna one button, sijui kuna two button.
Hasa hizo zote lakini unaona lakini bado inakuwa suti, suti na heshima yake, yani ukishuka. Unajua ukishuka hata kama huna hela ukashuka. Sasa Prado nikishuka, wewe unakuwa unapenda sana nipate gari fulani ambayo iko juu juu kidogo. Alafu mamangu unajua Dodoma kule Swaswa bado barabara kidogo haiko vizuri. Kwa nataka gari fulani ambayo nikienda hata Dodoma, ama mama anasema Chibite kijiji, naenda kijijini kidogo, yani na bado liko juu juu. Alafu gari ya safari. Of course mimi sasa hivi ni MC ambaye nahudumia sehemu kubwa ya Tanzania, napenda kudrive. So nataka kama napata sherehe labda Arusha, Mwanza wapi. So ambapo naweza nikawasha gari, nasukuma mzee naenda.
Okay, shout out to Mama Rhoda wherever you are. Mama, salute. Koko wa kwako huko kijijini namna gani vipi?
Wa kwake.
Okay. Sasa MC Pilipili, unajua kazi ya maji kwenye gari?
Maji of course yanasaidia nani?
Mimi naona unawekaga maji tu kwenye gari, sielewaga nasaidia nini?
Niki hata mwenyewe niko hivyo hivyo. Weka maji ila ukifanya kidude kama kufanya chupi, kidude cha kufanya chui, kidude cha nani?
Kidude gani? Sasa ukitaje?
Yaani ukiwa unaendesha hivi cha huku hivi ukipiga taa basi kinarusha maji pwa.
Jamani, ndio kidude hicho.
Kwanza kusafishia kioo. Kusafishia kioo alafu kulainisha kidogo nani viungo vingi navyo kwenye gari jamani, kwenye bonnet machuma. Basi viungo vingi kwa maji yanaingia ingia, kuna namna.
Jamani, mimi kwangu ni raha tu. MC Pilipili leo ananipa raha tu. Kile kidude ukifanya ndo kinatoa maji.
Maji kama siku ya kwanza unajua nipige pa nikakwepa kile. Yanakuja kama yanakuja nyafu kidude pa afu pa unasema asante.
Nini unakipenda kwenye gari yako sana?
Yes.
Yani nini ile ambacho unakipenda kwenye gari?
Gari yangu hii napenda kwa Prado hii naipenda kwa sababu ina ile sehemu ya kuslide alafu inafunguka. Sasa zamani mimi nilipokuwa Dodoma, of course Dodoma pale unaona kana kaya port pale, kabla tujaenda Swaswa.
Nafunguka juu.
Nilikuwa kwenye maandamano hivi kama anatokea rais hivi anatokeza kwenye gari, basi nilikuwa napenda sana. So nilipopata gari ambayo naweza nikaslide kile kidude alafu nikatokeza juu, basi nasikia raha sana yani.
Na kitu gani ambacho hupendi? Yani Sema hichi kitu bora kingeondolewa kwenye gari afu nikaongeza cha kwangu nini?
Gari refu sana. Kona gongeza gongeza sana. Gari refu sana ni vuu. Alafu sasa kana mimi kamwili kadogo kananiangusha.
Sio umetaka lakini gari
Gari kubwa, kamwili kadogo yani tengine una traffic anaangalia hii gari mbona kama inakuja yenyewe haina mtu, ghafla papo unatokeza. Unatokeza kwenye kiti kwenyewe natulia hapa bado kuna maipsi hayafiki juu. Imeendelea kwa hivi. Sasa nikienda hivi mzee unaangalia ndo mwenyewe ndo mwenyewe.
unachukia ukubwa wa gari yako, unapenda gari yako inavyofunuka juu.
Yes, urefu. Napenda na ufunuka juu yani. Tokeza hivi yani nini? Mbwembwe pale na nini. Kwa nimepanga hata siku naenda nyumbani eh.
Ushawahi kuazima gari?
Yani kwa zima nishawahi kuazima.
Sana, ushazima sana.
Nimeshawahi kuazima gari yangu ya kwanza ambayo lazima ilikuwa RAV4 ya zamani ile. Basi mbwembwe sana. Nilipoanza kuweza kuendesha. Samia nilifundisha jamaa mmoja anaitwa Julius. Ama babu, yes, babu yule Frank Temba sasa yule babu yule.
Shout out to Julius Babu.
Ndio anifundisha gari Dodoma hiyo mikwala nini. Nilivyojua.
Na wewe ushawahi kumwazima mtu gari yako afu alivyoirudisha ilikuwaje?
Ni mwazima mshahara wangu mmoja anaitwa Kasampai dada ile.
Oyo, Kasamfaida vipi tena Kasamfaida?
Joseph kasumbua sana. Haya, ngoa sana mademu na nini. Aenda nini? Akaenda hiyo gari yangu. Sinza pale kuna mtoto mmoja amekutulia tu. Akaambia pipi. Mtoto anaisoma.
Kasamfaida vipi gari?